Siku ya leo, naibu wa rais Daktari William Ruto amekuwa na mazungumzo ya moja kwa moja katika kituo cha televisheni cha Citizen TV naye mwanahabari Linus Kaikai. Ni mazungumzo yaliyofanyika katika makao rasmi ya Ruto Karen, Nairobi. Kabla nikujuze yaliyozungumziwa, tafadhali subscribe na ufinye notification bell. Naibu wa rais William Ruto amekuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na mwanahabari Linus Kaikai. Ruto amesema kufikia sasa anajivunia kuwa naibu wa rais tanzia mwaka wa 2013. Ruto amesema kabla ya rais kubadilisha staili yake ya uongozi walifanya maendeleo mengi kuanzia SGR, masuala ya stima, barabara, masomo kati ya masuala mengine. Ruto amesema amekubaliana na staili mpya ya uongozi wa Rais Kenyatta wa kumteua Fred Matiang'i kuchukua majukumu ya naibu wa rais. Naibu wa rais amesema kwa sasa serikali inayoongozwa na Rais Kenyatta imepea kipaumbele masuala ya handshake pamoja na kurekebisha katiba huku masuala ya Big Four ikiwekwa kando. Ruto ameendelea kusema kuwa Murathe na marafiki wake walianza kumpangia njama ya kumwangusha baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017. Walimsinzia kuwa mtu mfisadi ambaye haheshimu rais na hapo baadaye marafiki wake serikalini wakatimuliwa toka nyadhifa zao. Ruto amekubali kwamba amedhalilishwa kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo hawezi taka naibu mwingine wa rais apitie. Kuhusiana na semi za rais huko Sagana ambapo rais alisema hatakabidhi mwizi urais, Ruto amejibu na kusema sio wajibu wa rais kuamua ni nani atakuwa rais, ila jukumu ni kwa Wakenya kuamua. Daktari William Ruto ameshikilia kumpa Rais Kenyatta heshima ya hali ya juu. Naibu wa rais amekashifu hatua za chama cha Jubilee ambapo amesema chama hiki kimekuwa kikiwatimua watu bila sababu zozote. Amesema Murathe hafai kuongoza chama cha Jubilee ikizingatiwa huzungumza katika televisheni akiwa mlevi. Kuhusiana na chama cha UDA, amesema anajivunia kuhusishwa na chama hicho na atahamia chama hicho rasmi iwapo Jubilee itaendelea kumhujumu. Ruto amesema wabunge wengi tayari wamekihamia chama hicho cha UDA na kudai hicho ndicho chama cha kidemokrasia. Kuhusiana na masuala ya dawa za COVID-19, Ruto amesema hatua ya serikali kutupilia mbali dawa zingine haifai kwa sababu huu ni wakati wa kuleta dawa aina mbalimbali. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tafadhali subscribe na hutalipishwa chochote na ufinye notification bell na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.